Vipi? Hii ni Travel TV na mimi ni Ben Kashililika. Hapa ndipo mahali ambapo utapata mseto wa habari za utalii, michezo, lakini na zile ambazo zinatuhimiza katika kujitafuta. Leo hii tumekusogezea hii kubwa kutoka kwa Alphonce Simbu au wengi wakimuita Alphonce Felix Simbu, ambaye amekuwa akituwakilisha mara nyingi sana kwa mchezo wa riadha. Siku ya jana alikuwepo nchini Marekani akishiriki Boston Marathon, mahali ambapo wanariadha wengi walikutana katika kukimbia katika ile full marathon, akishiriki mbio ya kilomita 42 na kushika nafasi ya pili. Haikuishia hapo, mshindi wa pili alikuwa anashinda dola za Kimarekani 75,000 ambazo ni sawa na milioni 201 ya Kitanzania, na alishika nafasi ya pili baada ya kukimbia kwa muda wa masaa 2 na dakika 5 na sekunde 4. Lakini mshindi wa kwanza kutoka nchini Kenya Bwana John Kili, yeye alishinda baada ya kutumia muda wa masaa 2 dakika 4 na sekunde 45 na kushinda kiasi cha Kimarekani ambacho ni sawa na dola 150,000 ambazo ukiziconvert kuja kwenye pesa ya Kitanzania ni sawa na milioni 400 na ushee hivi akiwa amechukua. Sasa nini kiliendelea baada ya ushindi huo? Hawa Tanzania hatukumwacha, tukiakilishwa na mama alituma salamu zake za hongera. Hapa utaangalia pongezi kutoka kwa mama, lakini hii ni Travel TV. Usihame, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment ili taarifa hii ya Mtanzania mwenzetu Simbu iweze kuwafikia wengi na kuwainspire wengine wengi ambao wanajipambania kwenye ndoto zao, lakini katika kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania. Mpaka wakati mwingine, Ben Kashililika.